Na swali limetoka jingine linahusu Ngorongoro kwamba serikali ina msimamo gani kuhusu kilichofikiwa na bunge la Umoja wa Ulaya juzi usiku. Ni kweli lilikaa na kupiga kura, mmeona, na kupitisha azimio hilo, na tunachosema tu ni kwamba labda nidokeze, serikali ina uhusiano mzuri na Umoja wa Ulaya, na kamishna wa Umoja wa Ulaya hivi karibuni ambao mnamfahamu anaitwa Janez Lenarčič alisema maneno yafuatayo. Alisema kwamba Tanzania ni mshirika wa kimkakati wa Umoja wa Ulaya, na akasema ushirikiano upo na utaendelea, na akaongeza kwamba ushirikiano wa Tanzania na EU katika kipindi hiki umeendelea kuwa mzuri sana, hasa wakati rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa anaiongoza nchi yetu. Akasema EU inaheshimu uhuru wa Tanzania na kwamba inaipongeza Tanzania kwa kuweka asilimia 43.7 ya eneo la nchi yake chini ya hifadhi, na kwamba Tanzania ni mfano wa nchi zinazohifadhi maeneo yake vizuri, na akasisitiza kwamba Ngorongoro na Serengeti ni maeneo nyeti. Huyo ni kamishna wa Umoja wa Ulaya akielezea Tanzania. Na kilichotokea mwaka jana, labda nidokeze, wakati fulani mwaka jana mwezi Mei kulikuwa na kundi la wananchi waliotoka katika maeneo, walisema wametoka Ngorongoro, walikwenda kule na walikwenda kutoa hoja zao, na serikali ilipata nafasi ya kujieleza. Mwezi wa 8 baadhi ya wabunge wa hili bunge la Ulaya waliiomba serikali kwa mwezi wa 8 mwishoni kwamba wangependa kuja kutembelea eneo la Ngorongoro. Shida ilikuwa tu walitoa siku chache mno, wameomba mwishoni mwa Agosti, wanataka waje mwezi Septemba mwanzoni. Serikali ikawaambia karibuni sana, lakini mmetoa ombi lenu na siku chache mno, tunaomba mjipange na sisi tujipange kuwapokea nyinyi kama waheshimiwa wa bunge la Ulaya ili mje kuona Ngorongoro na mambo yake, muelewe mnachokizungumza kati ya Loliondo na Ngorongoro na kinachosemwa kipi ni kipi. Kwa hiyo serikali haijawahi kuwazuia wanaotaka kuja katika eneo lile.